Bwana Yesu asifiwe baba mchungaji. Bwana Yesu asifiwe mama mchungaji.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru baba mchungaji, namshukuru mama mchungaji kwa kunipa nafasi ya kusimama hapa kushuhudia matendo makuu aliyonitendea Mwenyezi Mungu.
Amen.
Kweli Mungu amenitendea mambo makubwa, siwezi hata kueleza, lakini nitajitahidi.
Kabisa. Amina. Jitahidi.
Nitajitahidi.
Anatupa ujasiri.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa wazazi.
Amina. Amen.
Amenipa baba, amenipa mama. Mimi nilikuja hapa, nilikuwa na kuwasha koo ya kiroho, lakini mama ameninyonyesha maziwa yasiyogoshika.
Haleluya. Amina.
Sasa ya vitamini jamani, si nimenenepa. Nimenenepa. Nakula chakula kizuri hapa madhabahuni.
Nyonyaga. Kabisa.
Unaruka ruka, kimbia kimbia tu.
Ruka utaanguka.
Mimi naendelea kunenepa.
Ah, nakupokea vitu.
Sema baba nitatii, mama nitawatii wazazi wangu.
Amina.
Nikikosea naomba mnionye.
Kabisa.
Watoto wangu niwakabidhi kwenu mama na baba. Wakikosea naomba msaidie kuwapiga. Na mimi pia nitahitaji fimbo pale ninapokosea. Niko tayari baba na mama. Mimi nilikuja hapa, nilikuwa sina kitu, nilikuwa sifuri. Kwanza nilikuwa na wenge. Ukifika Chemchemu unatolea wenge.
Amina.
Nisameheni, nisameheni, sio nyie. Mimi ndo nilikuwa na wenge. Nilikuwa naanzia kule barabarani kwa mzee Simoni na wenge, kelele, nikiingia kanisani ni kelele. Mtindo mmoja, siwezi kusikiliza somo, yani sina utulivu. Nilipofika hapa, nilikutana na kamanda wa Yesu.
Haleluya. Haleluya.
Alinipa wenge, nikapata utulivu, nikawa nakaa nasikiliza masomo.
Haleluya.
Kwa kweli hapa tunafundishwa masomo ya chuo kikuu.
Ndio. Kabisa.
Sitasahau nilipoingia hapa nilikutana na somo la afya, usafi wa kinywa, mara ya kwanza kuingia madhabahu hii.
Afya
Baba anatufundisha masomo mazuri.
sana.
Nimeendelea kukaa chini, nimefundishwa. Kuna masomo ya biashara, kuna masomo ya uchumi. Kwa kweli mimi nilikuwa nawaza tu hela ya chakula. Nilitengeneza kibubu, kisa kibubu niweze kudondoleza kodi ya nyumba. Kwa hiyo nawaza chakula na kodi, sijaiwaza maisha yani kuwa kumiliki hata siku moja. Lakini nilipoingia mahali hapa, namshukuru Mungu wa baba yangu Benson.
Amina.
Akili ilianza kupanuka. Sitasahau nilikutana na mtumishi mmoja. Namtaja mama wangu, wewe ni mroho mwenzangu. Ilikuwaje unaishi kwako? Mama Vanessa akaniambia usiogope Majensoni, kwa kuwa umefika kwenye madhabahu ya Chemchemu tutatoka.
Haleluya.
Akanipa akili mtaji, akaniambia ekeza hela yako kidogo kidogo kwenye M-Pesa, baadaye utatoka. Kwa kweli nilimsikiliza, nikawa naekeza hela, nakuja madhabahuni, baba anafundisha masomo hivyo hivyo, nikapanuka, nikasikia kitu kinaniambia ukafungua akaunti, nikajikuta na mimi namiliki akaunti, naweka hela kidogo kidogo. Kwa kweli namshukuru Mungu mpaka hapa nilipofika ni kwa neema. Kuna siku moja baba alitufundisha somo hapa kanisani, akamwomba mtumishi Mama Blessy aje akatie watu kadi za benki. Jamani, aliyedharau shauri yako. Ukiingia benki uchumi, yani wewe ni mtu mwingine. Wewe ni mtu mwingine. Kwa kweli nisiongee sana. Namshukuru Mungu wa madhabahu hii. Namshukuru Mungu wa baba yangu Benson Minja.
Haleluya.
Namshukuru baba. Mimi ni nani mpaka baba yangu aweke rehani maisha yake kwa ajili yangu mimi? Baba, nakushukuru baba yangu. Mimi sio chochote baba. Mimi ni mtu mdogo sana baba yangu.
Amina.
Asante baba yangu. Nilikuwa na hofia, nasema hivi mimi hii nadhiri baba aliyeiweka itakuwaje? Lakini kinywa cha baba ni sauti ya Mungu. Ni sauti ya Mungu. Hakuna neno linalotoka kwenye madhabahu liende bure, mtumishi wa Mungu.
Amina. Amina.
Sikiliza, tii kila anachoongea mtumishi wa Mungu.
Ni lazima kiote.
Amina.
Baba aliweka nadhiri na wiki 3. Kwa kweli Mungu amenitendea makubwa. Nimepata kiwanja chenye nyumba. Namshukuru Baba. Baba asante.
Hallelujah.
Mama asante. Sifa na utukufu namrudishia Mwenyezi Mungu. Na laaniwe atakayetukana familia ya baba mchungaji. Na watu wote tuseme amina.
Barikiwe sana. Sasa tunaenda kumpa na wapangaji katika jina la Yesu. Haleluya. Hebu pigie Bwana makofi kwa ajili yake. Haleluya. Haya. Mtu mmoja mtu ametamka kitu, nyosha mkono wako juu. Nyosha hivi, nyosha. Sema Bwana, naachilia toba
Bwana
na rehema kwenye kinywa changu juu ya nyumba ya mchungaji.
mchungaji, naomba unisamehe kama nimefanya hivyo.
Naomba unisamehe kama nimefanya hivyo. Makofi kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo nikimuona huyu mama naona huduma yangu ikiwa rehani.
Hallelujah.
Leo ndio siku ya mwisho, Jumapili ya mwisho. Zikamilike ngapi? Tatu. Sio nikaenda wapi? Nikaenda kupiga tena msasa.
Hapana.
Mungu ni wa ajabu.
Kabisa Baba.
Mungu hajaniaibisha.
Hallelujah.
Sikilizeni niwaambie kitu watu wa Mungu. Mimi ni mtu tu, lakini yale ubinadamu wangu yasikupoteze nini muda. Ila kuna saa kinywa cha Mungu kinafanya kazi. Usijaribu kunyosha kidole, nimeogopa aliposema alaaniwe.
Kabisa.
Akitamkia hilo neno tutaisha wengi. Tutateketea mama. Walionyoosha na kukosoa ni wengi, waliofedhesha ni wengi. Hiyo kitu Mungu aturehemu. Bwana. Amen.
Amen.
Karibu maana yake nataka umbea. Anasema amepata kazi serikalini. Ukiona mtu apige makofi limao. Anasema amepangiwa Geita. Hatufanani. Wengine wachoyo na wengine wana wivu. Kwa hiyo huwezi kujua mwenye nacho na asiye nacho. Mkiwa hapo huwezi kujua anayefurahi na anayesema na yatarudi tu. Sasa hayo unaosema ni ya kwako. Lakini mtoto wangu anasema amepangiwa Geita. Na kuna mtoto wa mtu mwingine anaenda kupangiwa. Mama karibu. Karibu na wewe tena.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa kweli namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu kwa kuweza kumwekea kijana wangu ulinzi mpaka hadi alivyomaliza, mpaka amemaliza chuo kikuu na mpaka alivyomaliza. Nina furaha sana. Yaani nina furaha sana. Ninafurahi sana kwa ajili ya maombi ya madhabahu hii hapa.
Amen.
Kuna siku moja nilikuja na barua zake za kazi, nilikaa huku mbele lakini sikujua. Baba aliona zile barua kabla hata sijamtambulisha kwamba nina barua zake, nilikuwa nimeweka kwenye bahasha. Naye siku hiyo kweli aliambatanisha ile barua ya kazi kwenye bahasha kubwa.
Lakini baba alihubiri mpaka aliona ile bahasha kule. Mimi sijui hata baba alionaje kwamba kuna mtoto anayetafuta kazi na nani zake zipo. Nilisimama pale na nikaja huku mbele na aliombewa, aziliombewa zile bahasha. Kweli sasa namshukuru Mungu kwa sababu majibu yametoka. Sababu ya hapa inatema jamani. Hajakaa muda mrefu, lakini Mungu amemchagua. Nina kila sababu ya kumshukuru huyu Mungu. Yaani mtumishi baba, Mungu akubariki. Kwa sababu hata nilikuja nilikuwa sikujui, lakini nilikuja kukujua hapa. Yaani mafuta yako hapa jamani. Mungu akulinde. Mungu akulinde. Maombi yako yamenifuta machozi.
Amen.
Yaani Mungu akuongezee miaka nyingi.
Amen. Amen.
Ubarikiwe. Kwa maombi yako nimeshinda.
Amen.
Oh, kwa maombi yako Yesu nimeshinda. Oh Baba,
Huyu mtoto anayesimama hapa leo
mwekea ulinzi Jehova.
katika vijana waliokuja kuomba kazi, huyu ni kijana wa 9 aliyepata kazi serikalini kuanzia mwezi wa 7 walioniomba niombee.
Surika Baba.
Wiki jana nilitangaza Jumapili kama mlikuwepo, nilisema kuna mtu atakuja kutoa ushuhuda Jumapili ijayo, amejibiwa jambo zito na gumu. Mtu kwa dakika moja mimi sijamuombea, tujiconnect nyumbani kwako. Kama unajua kuna mtu apatagi kazi, wakati anatoa sadaka, connect katikati ya muujiza sadaka yake, na yeye ni miongoni mwa watu ambao wanaenda kutoa ushuhuda Jumapili kama leo, watafanya yale matukio katika jina la Yesu. Naomba sadaka zile sasa, msaidie kukamata sadaka. Chukua sadaka mamako. Kamata sadaka yako ya kule nyumbani kwako. Kuna mtu ambaye hatoaji kazi kabisa, hapataji. Mwambie Bwana na connect sadaka pale. Kuliko utoe rushwa, toa rushwa kwa Yesu, Bwana atafanya kazi iliyo njema. Barikiwa na Bwana. Asante Yesu Kristo. Napenda hiyo. Naipenda sana. Naipenda sana. Asante Yesu. Fanya haraka ndio nimwombe kijana. Fanya haraka hiyo. Ina kazi fulani ya sadaka unayotoa. Sijajua kwa nini Mungu anataka hivyo. Kuna mtu mwenye vyeti vimekaa nyumbani, Bwana akakutane navyo katika jina la Yesu. Asante sana Bwana, asante sana Jehova, asante sana Mungu uliye hai. Wewe ni mwaminifu. Unajua kuna mtu anapambanaga na rushwa, yeye anatoaga rushwa tu, anatoa rushwa tu. Kuna vitu vya Mungu pia unamchokonoa Bwana afanye kitu kwa ajili yake pia. Ndio. Asante. Huyu mtoto kwa taarifa niliyosikia, kwa taarifa nilionayo, huyu mtoto hajachukua muda mrefu kutafuta nini? Kazi. Hizi ni kazi zilizotangazwa mwezi wa 6 na mwezi wa 7 baada ya bunge, na jina lake lilipitishwa kule bungeni na haya pate katika jina la Yesu. Tusimame. Simame. Sema kwa kule tu. Sema, nyosha mkono juu hapo. Sema tunaenda naye Geita. Katika jina la Yesu. Sio yeye tu, na watoto wetu wengine watakaochaguliwa tunaenda nao. Mafuta haya yaende nao katika jina la Yesu. Wamekuwa kimataifa, watabarikiwa, watainuliwa katika jina la Yesu. Baba, ninatamka ulinzi katika jina la Yesu Kristo. Baba, naenda naye kule Geita, naenda naye katikati ya ushindi, natembea naye katikati ya baraka. Bwana utendaye kazi pamoja naye, Bwana mlinde, mwepushe mbali na huyo aliyekuwepo kwenye kazi aliyopewa.
Kama ni mchawi, kama ni mshirikina, hata mpiga na malipizi katika jina la Yesu Kristo. Maana najua ametolewa mwingine ili aingie katika jina la Yesu Kristo. Baba, kuanzia sasa atakuwa kimataifa, maana ni sehemu ya matunda ya chemchemi. Baba, namuingiza kwenye rekodi ya watu 9 waliobarikiwa katika madhabahu hii, waliotangaziwa ajira Tanzania. Baba, ninakushukuru Baba, nakubariki Baba, nakuinua Baba, asipungukiwe na kitu, maana anijadili kwa mabaya, ananiwazia yaliyo mema. Baba, mbariki, muinue katika jina la Yesu Kristo. Naomba na kuamini Mungu wetu, amen. Haleluya. Asante sana, barikiwe sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tukutane Jumatano na mti mzuri katika jina la Yesu. Naomba mchungaji fanya haraka kidogo, karibu matangazo.
Nitoa mahali pagumu, ila siwezi kuelezea. Naelezea hiki kilichotokea. Nimepata dabodabo ndani ya mwaka huu. Haleluya. Asante baba yangu, Mungu akuinue zaidi, uwe namba moja Arusha hii.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nina kila sababu ya kutukuza Mungu. Mnamo tarehe 12 mwezi wa 3, nina mtoto wangu wa kwanza anaitwa Nancy Oliver. Ana mtoto, mimi ni bibi wa wajukuu wawili. Mwezi wa 3 hiyo tarehe 12 alikuwa ni mjamzito, akawa ameanza uchungu, akanipigia simu akaniambia, mama, naomba unitamkie kwanza, naomba uje, maana mkwe hayupo, yupo Moshi. Nikamwambia ngoja kwanza, nimeshafika kibandani nimkabidhi mtu nije. Nikafika mahali pale nikakuta ameshajiandaa anaondoka hospitali na jirani yake. Nikamwambia njoo kwanza ndani. Tukaingia ndani. Nikamwambia Mungu wa Benson Minja, na kutamkia kuanzia sasa mwanamke wa Kiibrania ni wewe Nancy, kwa jina la Yesu. Nikamwambia una imani? Akaniambia ndio mama, na imani. Nikamwambia usichelewe, sina dakika. Nikamwambia leta simu yako Nancy. Tukampigia baba yangu, akaongea naye, akambariki, akamtamkia maneno, akamuuliza na unaenda hospitali gani? Akamwambia hospitali anayoenda. Akamwambia utajifungua. Hakuchelewa jamani, maneno yalitimia kwa saa na wakati, na aliumwa kama mwanamke wa Kiibrania, akapata mtoto wa kiume ambaye jina nimelisahau kidogo, lakini Mungu ashukuriwe, asiyelala asiyesinzia. Atukuzwe baba yangu Benson Minja. Asante baba kwa kupokea dabodabo ndani ya mwaka huu. Haleluya. Tamko la chemchemu. Mungu wa chemchemu achelewe, utakavyomuita naye atakuitikia. Nimefurahia mahali hapa na wengine watafurahia hivyo hivyo. Ndani ya mwaka sijawahi kujibiwa design hii. Kwanza mtoto wangu nilishashuhudia, nilipata dabodabo ya mtoto wangu kufaulu, na nilikuwa sina chochote cha kumpeleka shule, lakini Mungu wa Benson Minja alifanikisha. Nimeshukuru Mungu kweli kwa hiyo dabodabo jamani. Mbarikiwe sana. Baba uinuliwe, utukuzwe Tanzania. Haleluya.
Shangilia Yesu dabodabo. Amen. Kuna mwingine hata anamwambia mshangilie Yesu dabodabo, anaambia shangilia Yesu. Ukitaka upate dabodabo, sindikiza sadaka hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nimkaribishe mzee wa zamu alete matangazo kwa haraka.
Moja kwa ajili Mungu ametenda. Nakumbuka nilisimama siku moja nikasema ninatoa sadaka kwa ajili ya madhabahu, waya ule ufanye kazi kwa ajili ya watoto wangu, Mungu awasaidie katika kidato cha pili wafaulu mitihani yao. Mungu amefanya kwa simu yake. Haleluya. Ninamtukuza Mungu kwa sababu ametenda. Bwana Yesu asifiwe. Aliyotenda ni mingi ndani yangu, ndani ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama mmoja alisimama siku moja akasema, madhabahu hii inaondoa matatizo sugu. Haleluya. Haleluya. Kama umwamini au kama una tatizo lako sugu aliondoki, baki nalo, lakini madhabahu hii inaondoa matatizo sugu, inaponya magonjwa sugu. Baba yangu anajua nilikuwa na tatizo sugu, lakini Yesu amenikamilisha, nimekuwa salama. Haleluya. Yesu amenitendea, Yesu amenipa neema. Bwana Yesu asifiwe. Toka nilipoanza kuingia madhabahuni nilimwambia Mungu, nimekanyaga mahali hapa, sitaki kubaki kama nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kama nilivyo. Nadhani mlioniona mwanzo na sasa hivi mnaulizana yule ni Neema au ni mwingine au ni Tanzania mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pigia Yesu makofi kwa sababu yupo Mungu aliye hai katika madhabahu hii ya Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Godlisten na Mungu amemvusha, na mdogo wake yupo, Mungu amemvusha. Nikasema hapana, baba na mama wasimame wapokee zawadi hii, ili atakapokuwa anapendeza baba, anapendeza mama, watoto wangu nao wanapendeza kwenye room zao. Na nikasema hapana, lazima nitafute kitu kizuri cha kusema daddy, mami, thank you. Mungu awabariki, Mungu awatunze, Mungu awape maisha marefu. Nawapenda, maana mmeniombea, mmenipa nguvu, mmenipa afya, mmenipa uhai, mnawalinda watoto wangu wamefaulu. Ninamshukuru Mungu kwa kuwa afya yangu iko salama sasa. Mimi ni mzima, mimi nina afya, mimi nina shida na naenda kushinda kupitia madhabahu hii. Ninaahidi Mungu anitetee na wapigania watoto wangu wanaenda form 3, wafike form 4, wafike form 5, form 6, waende mpaka viwango vingine ambavyo sikufika kupitia madhabahu hii. Basi Yesu anibariki na anitunze.
Baba, Baba, ninakuinua. Njoo mtoto, njoo. Sipige magoti na mama yako, sijui anaona nini kwa Mungu wake. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya uzao wetu. Angalia walivyotufunika nguo Bwana. Angalia wamewaza tuwafanyie nini wazazi wetu. Baba, hii nguo aliyoileta, Baba, naomba kwa wafunike hawa watu aibu. Waondolee aibu ya aina yoyote. Baba, hebu kaondoe vita vinavyosimama kwenye nyumba yake. Baba, najua unamwazia aliyo mema. Amesema anajulikana alivyokuja. Asante kwa kukumbuka jambo kama hilo Bwana. Asante kwa kumpa kumbukumbu ya kwamba Bwana kuna namna ulivyoingia, lakini uangalie namna ulivyotoka. Baba, ninakubariki kwa utukufu wa jina lako. Yesu, ninakushukuru. Ni sehemu ya mwana, ni sehemu ya mtoto. Baba, ninakushukuru kwa watoto wazuri kama hawa ambao Bwana wanajua walikotoka, wanajua waliko na wanajua wanakoelekea. Baba, kwa kuwa amelijua hilo, najua Bwana utampa hatua nyingine tena. Hatafanana na aliyekula mbegu, bali atakuwa kama vile mti uliooteshwa katikati ya maji. Katika jina la Yesu Kristo, kijana wake wa kwanza mwinue, kijana wake wa pili mwinue, na watakaofuata wainue, maana najua kabisa Mfalme umejenga baraka kwao. Amen. Hebu lete mtoto. Neema hajawahi kuniambia na mtoto mdogo.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hakika Mungu amemtendea. Kama wewe humjui Neema, alikuja akiwa mwembamba mwembamba, sasa hivi akipita ardhi inatingisha. Piga makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Acha nipendeze, huu mwaka nitavaa ya kila mtu. Unaposikia zile taa utanyoosha shingo. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unahesabu, kuna mwingine hesabu hiyo tena, hiyo tena, wewe hesabu tu, nitakuwa nazo rumbesa. Shangilia Yesu kama unabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu binti naweza kasema huyu binti ana bidii, na mwenye bidii ya kumtumikia Mungu mwache Mungu ampe. Bwana Yesu asifiwe. Simsifii kwa sababu amenipa kitenge, namsifia kwa sababu namuona anaajiriwa kazini, anakatazwa kuja, lakini anakuja akiona saa 12 anachomoka, anakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema wenye bidii lazima wapasue. Neema, wewe bado utakuja, utasema nina nyumba, utawashangaza.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi niko hapa mbele yenu, namshukuru Mungu. Bila shaka mnanijua kwamba nimepitia mangapi kuhusu mtoto wangu. Mtoto wangu ameugua sana, ameumwa sana.
Amen.
Hapa kanisani wote mnaelewa.
Amina.
Ndio. Namshukuru Mungu sana, pia namshukuru Baba, maana Baba amefanyika kuwa, yani Baba amefanyika mchungaji, kafanyika, yani amefanyika ndio ndugu, ndio nani, kweli amezunguka yote mpaka mtoto wangu sasa hivi amepona. Amina. Alikuwa hapa kanisani lakini sasa hivi simuoni, sijui katoka. Lakini kweli namshukuru Mungu hata sasa hivi ninavyomuona, namuona.
Kwamba hali yake sasa hivi ni mtu tofauti kabisa na jinsi alivyokuwa. Maana tumepitia milima na mabonde, mimi na baba. Baba alikuwa ananitia moyo sana, alikuwa ananiambia usikate tamaa. Maana tulifikia mahali tukakata tamaa, hata baba yake kweli alikata tamaa kabisa, alisema kwamba hapa hatutoboi. Lakini baba akawa ananiambia songa mbele, usikate tamaa, usirudi nyuma, mtoto anapona. Kweli baba nakushukuru sana, maana umefanyika kuwa wewe ni kakaangu, wewe ni baba, wewe ni ndugu, ni mchungaji, yaani kubeba mizigo yote. Kweli mimi sina cha kukulipa, sina cha, yaani sijui kama niseme nini, ila namshukuru Mungu tu. Naendelea kukuombea baba, nakushukuru sana. Amina.
Ameniinua. Na sio kuloa. Amenipa na hela. Hebu kila mtu aseme.
Nilikuja hapa nilikuja nimechoka, lakini kingine nilikuwa sijui kama na mapacha, lakini namshukuru Mungu. Siku moja mtumishi alikuwa naomba, ilikuwa ni Ijumaa, nilikuja hapa nimechoka, sijielewi. Akawa naomba, anasema ninaona kuna mtu anajifungua salama, ninaona kuna mtu, simama wote nyosheni mkono. Namkumbuka dada huyo aliniambia, dada nyosha mikono. Nini niliona kama ananisumbua, ananiambia nyoshe mikono mimi. Namshukuru Mungu, ni kisilani cha mimba. Lakini baada ya hapo Ijumaa, Jumamosi saa 8 mchana nikawa nimeanza kuumwa uchungu, nikapelekwa Kaloleni. Namshukuru Mungu, yani hata sikutumia muda mrefu, ni masaa 3 tu nikawa nimejifungua mtoto wa kwanza. Baada ya hapo akaniambia, mama lala ubavu, bado kuna sijui watatu dada. Nikasema Mungu, watatu tena? Akaniambia lala vizuri. Baada kweli lisali 1.5 nikawa nimejifungua wa pili. Namshukuru Mungu. Sikuchanika popote na wala sijafanyia operation ya aina yoyote, ni Mungu wa kichemchemu amenitetea. Mtoto wa kwanza anaitwa Samueli na mtoto wa pili anaitwa Daudi. Mungu awabariki sana wote mlioniombea, na Mungu ambariki sana mtumishi. Hakuwahi kuniacha tangu kujifungua kwangu mpaka sasa, hajawahi kuniacha. Yaani siku zote ananipigia, ananisaidia, yaani mpaka sasa niko salama. Na Mungu hawabariki. Msihame mahali hapa, mko sehemu sahihi.
Huyo mmoja asingemuita jina lake.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Shangilia Yesu kwa kuleta dabodabo. Amen. Yesu asifiwe sana. Namshukuru Mungu, ninaitwa Bibi Samuel, ninaitwa Bibi Daudi. Piga vigelegele kwa Bwana. Wenye wivu wanatoa tu macho. Mimi nimesema piga vigelegele. Shangilia Bwana. Amina. Amen. Tunawakaribisha kwa sadaka hiyo ya shukrani. Karibu. Kanisa nzima pia mnakaribishwa, tuwasindikize. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana leo namtukuza. Oh Baba, oh yeye ni Baba, oh Yesu Mfalme, oh Yesu Mfalme wa wafalme, oh Yesu Baba. Nashangaa watu wanaimba wamekaa. Ah, oh Yesu Mfalme wa wafalme, oh Yesu Baba wa mababa. Piga makofi na vigelegele.
Yes. Wale watu niliwataja majina sasa ile njoni. Tutamuongoza mmoja. Ama blessing. Njoo na Masande wanatosha. Njoo sasa. Ule umati uje vile vile. Sema hawa ni mapacha.
Hawa ni mapacha.
Kwanza ni upi? Samueli. Na nitafuta naye. Atakuwa mtumishi wa Mungu. Daniel. Daudi. Kwanza mwenzako. Asante sana. Kisheria watoto kama hawa patie. Nani mwenzangu? Naelekezeni mikono hapo. Yule anayepiga picha asiache kupiga. Haya. Tamkeni baraka kwa watoto. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante sana Bwana kwa ajili ya uzao na ufunika katika jina la Yesu. Ninaweka mikono.